Salama kwema. Hey bwana, ndugu yenu hapa Chatu Mandota, Chatu Khan, Mpemba Feki, nitafunga kesho. Hey bwana, mie nipo katika mashindano haya ya Bingwa Season 2 na leo niko mbele yako hapa kuomba kula, kwa sababu kwa bahati mbaya nimeingia kwenye kutikavu, shafahamu. Hivyo sasa mie natamani kuendelea kubaki kwenye hili jengo la Bingwa Season 2 kwa ajili ya kuendelea kushiriki haya mashindano, kwa sababu haya mashindano ni kama mashindano mengine. Ili sasa nizidi kubaki katika jengo hili la Bingwa Season 2, ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, mdogo wangu, ex wangu, naomba unipigie kula. Kula yako ndio itafanya mie nizidi kubaki katika jengo hili. Jinsi ya kunipigia kula mie, inabidi uwe na app ya StarTimes On. Na hiyo app ya StarTimes On inapatikana katika App Store na Play Store, yani katika watumiaji wa Android unaipata hiyo, na watu wenye iPhone unaipata hiyo app ya StarTimes On. Ukisha download hiyo app, kuna sehemu pale ya kupiga kula. Ni vile vile tu kama la kwanza wakati nilivyokuja kuomba wewe kunipigia kula ili niweze kuingia katika jengo hili. Nimeteleza tu bahati mbaya ndugu yangu. Kwa maelezo zaidi jinsi ya kunipigia mie kula, ushafahamu, inabidi uende kwenye page ya TV3 na Bingwa Instagram, pale kuna maelekezo yote jinsi ya kudownload app na jinsi ya kunipigia mie kula. Ukisha download ile app ile, unatafuta tu picha yangu mie na pale chini unaona neno kula, unabonyeza neno kula. Ndugu yangu, naomba haki, nikibaki mie humu sitorudia tena, nimekoma, sirudi. Naomba kula yako ndugu yangu Mtanzania, mashabiki zangu wa duniani kote, East Africa na sehemu nyingine kote, nawapenda. Salama.
Kutikavu la Bingwa. La Bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 8. Day 8.
Max, na kuomba urudi kwenye hizo boksi za kura. Na kuomba uchukue karatasi lenye kura, boksi lenye kura namaanisha, moja kwa moja lipeleke kwenye mlango, liweke nje ya mlango. Housemates,
Yes,
niwashukuru kwa zoezi ambao mmelifanya, na zoezi ninalolifanya sasa hivi ni kuhesabu kura.
Asa.
Hivyo naomba tuwe humble. Nitakuja kuwapa utaratibu mwingine ambao unaendelea.
Nataka nikageuze chakula. Ndio. Si nikaambia niombe. Wali utaungua. Nimwambie. Aone huyu si aligeuza. Bingwa, nataka nikageuze chakula.
My friends were feeling bad for me. Sikuwahi my sketi yangu ya shule ilikuwa ina red I was painting.
Chatu. Oa Chatu, Chatu una mabawa mbele na nyuma.
I don't mean painting like kuchora sijui Simba sijui Yanga. Kwa mfano kama kule
Wakilitimba for life.
Kule nani
Wakilitimba for life.
au
Chatu chatu chatu.
Montana.
Unamwona mkali wenu amevaa nini kichwani Chatu?
Wakilitimba for life.
Mkali anakuza nywele.
Housemates,
Yes, bingwa.
taarifa ni nzuri kwamba hakuna kura ambayo imeharibika. Hivyo basi, kwa matokeo ya haraka haraka, mpaka sasa hivi tumepata majina ya watu wawili ambao kura zao zimekuwa ni nyingi ila zimefungana. Hivyo basi, katika zoezi hili tunajua kwenye uchaguzi wa kidemokrasia huwa kuna nafasi wanapitiwa watu ya kuomba kura. Hivyo basi, kwenye jumba la bingwa, katika haya majina mawili ambayo yamefungana kwa kuchaguliwa zaidi, nitawapatia nafasi kwa kila mgombea aweze kuomba kura zenu tena upya kwa dakika 2. Hivyo basi, nitataja majina ya watu ambao wamefungana kura, ila nyinyi wenyewe ndio mmewachagua wawe viongozi wenu ama awe kiongozi wenu. Kenny, pita mbele. Chatu Mandota, pita mbele. Housemates, Kenny pamoja na Chatu ni watu ambao mmewapigia kura nyingi zaidi, wote wanakula 4-4. Hivyo basi wao wawili hawatapata nafasi ya kupiga kura, ila nyinyi ambao mmekaa hapo chini ndio mna nafasi ya kuweza kuchagua mtu mmoja kuwa kiongozi wa mjengo wa bingwa. Hivyo basi sasa hivi ni muda wa kuomba kura. Tamkaribisha Kenny kwa dakika 2 aweze kuwashawishi washiriki wengine muweze kumchagua. Una dakika 2 Kenny, karibu.
Habari za saizi ndugu zangu. Kwanza kabisa napenda niwashukuru wote ambao wamenichagua. Mimi nachoweza kusema kwamba mkiweza kunipa uongozi katika jumba hili, nitahakikisha tuna amani, tuna furaha, nitahakikisha nasikiliza changamoto zenu naziwakilisha kwa bingwa. Pia wanangu ambao wako kutikavu nitajaribu kuwaombea wapunguzwe au kwa safari wasamehewe au watoke kwa uchache. Kwa hiyo naombeni mnipigie kura niweze kuwa kiongozi wenu kwa wiki hili. Asanteni.
Asante sana Kenny. Chatu, karibu.
Habari zenu jamani. Mko poa eh? Najua tupo kwenye kipindi kigumu sana cha kutikavu, lakini leo tumepata nafasi ya kuchagua kiongozi na wengi wenu mmenichagua mimi, sijajua kwa nini, lakini asanteni sana kwa nafasi ambayo mmenipatia. Mmenichagua kwa sababu, so naahidi kama nitakuwa kiongozi wenu nitahakikisha haki na usawa vitakuwepo ndani kwa kila mmoja wenu. Changamoto zote ambazo zipo nahakikisha ndani ya uongozi wangu hakutakuwa na changamoto yoyote wala malalamiko yoyote, maugomvi ugomvi nini. Utani utakuwepo tu wa kawaida, kutaniana kawaida, ratiba zetu za kila siku zitakuwepo, kusaidiana contact tutasaidiana kama this time ambavyo tunavyofanya katika hatua hii ya kuwasaidia wenzetu ambao wapo kwenye kutikavu, na mimi nikiwemo kutoka ili tubaki mjengoni, kwa sababu tushazoea, tushakuwa marafiki. So mimi sina mengi jamani, ila mkinichagua niwe kiongozi wenu, basi haki na usawa na kila taratibu ambazo zimepangwa kwenye mjengo zitafuatwa vile vile.
Wagombea wetu,
Naam.
naomba moja kwa moja twende kwenye meza pale ya jikoni, tukae kwenye viti vya mbali kabisa ambavyo havipo karibu na boksi za kupigia kura. Yes, hapo hapo alipokaa Kenny ndio tukae hapo wagombea wetu.
Housemates,
Yes, bingwa.
Zoezi linalofuata sasa hivi, wagombea wamejinadi na wametoa sera zao zote. Hivyo jukumu lenu ni moja tu sasa hivi na utaratibu ni ule ule, ila sasa hivi tunaanzia kwa Robi kwenda upande wake wa kushoto. Hivyo Robi, wewe ndio mtu wa kwanza kwenda kupiga kura. Karibu. Niwakumbushe tu, kura ni siri, si jambo la kujadiliana. Lizi, Tanga, unanspot, unasikia?
Na Ledina. Bingwa nikisema jambo lisifanyike, naomba lisifanyike. Nawapa msamaha wa mwisho, kapigeni kura. Max, zoezi ni lile lile, tubebe box. Makofi kwa wapiga kura wote kwanza, na makofi mengine kwa wagombea wetu. Hivyo wagombea, turudi kwa wananchi niweze kutoa matokeo kiujumla. Mabibi na mabwana, members wa mjengo, ninaamini matokeo haya ambayo nitakuja kuyatangaza, mimi bingwa nimeyaafiki kwa sababu yametoka kwenu. Mimi nilichofanya ni kuhesabu tu kura zenu, hivyo naamini mshindi ambaye atatokea hapa ni mshindi wa halali na sitotegemea jambo lolote baya kwa kiongozi wenu. Hivyo basi kura zilikuwa 22, ambao washiriki 22 ndio mliweza kupiga kura na washiriki hao wawili ndio walikuwa wanaomba kura kutoka kwenu. Hivyo basi kura 15 amepata Chatu na Kenny amepata kura 7. Hivyo basi Kenny, nikushukuru sana, naomba uje uketi. Housemates,
Yes, bingwa.
Chatu Mandoza kwa kura 15 namtambua kwamba ndiyo nahodha wa jumba la Bingwa Season 2.
Vua kofia wasione chizi mvalishe huyu.
Mkilitimba.
Mtoe na madude, huyu ni nahodha sasa.
Hivyo huyo anakuwa ni nahodha kwa wiki ya pili. Hivyo basi kama utaratibu unavyojulikana kwamba nahodha akiwa kwenye kutikavu, moja kati ya msamaha ambao anaupata ni kutolewa kwenye kutikavu.
Toa, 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 toa. Toa.
Hii toa hiyo nguo.
Housemates,
Yes, bingwa.
Ninapowaambia kwamba kutikavu ni jambo ambalo mimi kama bingwa nalichukulia ni jambo kubwa sana kwangu, na siku zote kiongozi kama kiongozi lazima uwe na maamuzi ya haraka, lakini pia maamuzi magumu. Hivyo basi, Chatu,
Naam bingwa.
uliingia kwenye kutikavu baada ya kushindwa kutaja memba yoyote ambaye anaingia kwenye kutikavu, ukajitolea wewe mwenyewe kuingia kwenye kutikavu. Hivyo basi, mimi kama bingwa nahitaji kiongozi mwenye msimamo na mwenye maamuzi, na inaridhia maamuzi ya members wote kwenye mjengo kwa kuchagua wewe. Hilo na afiki na utaendelea kuwa kiongozi, ila kwa sababu kwenye kuti kavu ulishindwa kutaja mshiriki yoyote, na we kama kiongozi inabidi uwe fundisho kwa wenzako kwamba ukiingia kwenye chumba ni lazima utaje watu wa kuingia kwenye kuti kavu. Hivyo Chatu, wewe ni kiongozi wa wiki hii kwenye mjengo, ila bado utabaki kwenye kuti kavu.
Sibakishie mabosi. Bakishie mabosi yako.
Ah, msifanye hivyo.
Endelea ni kampeni yake ya kuomba kura.
Jamani.
Housemates.
Yes, bingwa.
Hivyo Chatu Mandota,
Naam bingwa.
kwa sababu watu ambao moja kwa moja mlishindwa kutaja watu wa kuingia kwenye kuti kavu, mnakuwa mpo kwenye riski ya 70% ya kuweza kutoka kwenye mjengo, ila kwa sababu wewe ni kiongozi, ile riski ya 70% itashuka mpaka 40%. Na kuwakumbusha tu, wiki hii wanatoka watu wanne, wawili upande mmoja, wawili upande mwingine. Nadhani mnakumbuka vizuri. Housemates,
Yes, bingwa.
zoezi lilikuwa zito, hivyo basi na waruhusu mkaenjoy, muendelee na shughuli zenu.
Mimi niko naogopa kuomba bingwa. Nafanya nini?
Leo ni pambe sana kwenye kuandika majina ya uongozi. Kuna watu tulihisi watakuja kuwa viongozi kutokana na miili yao, umri wao, uzuri wao. Nilifikiri Rio anaweza kuwa kiongozi. Nilifikiri Nasri anaweza kuwa kiongozi. Nilifikiri mjomba Zigi wa kimataifa anaweza kuwa kiongozi. Nilifikiri Sheri anaweza kuwa kiongozi. Lakini Mungu si Asumani, Mungu sio Omari Omari, wala Mungu sio Jaki Pemba. Amekuwa kiongozi Chatu mwenye mandota yake. Chatu aliingia kwenye kwa mbombo sana mjengoni. Kwanza alianza kuwa na shangazi kwa siku moja, mambo akapinduka akabadilika. Makofi kwa Chatu taratibu.
Najaribu kuwaingia mpaka wawe wadogo.
Huyo Mariana mwenyewe ajui. Unalamba kwanza alafu
Umeelewa? Hiyo ndio project sasa hivi. Ukiona wakubwa tu hao zitaonekana kama
Na wanachokitaka.
Ndio wanachokitaka hicho. Ndio wanasubiri tukosee.
Bingwa Season 2, Day 8. Day 8.
Mmemsikia bingwa alivyosema. Kaongelea mapenzi na story za mapenzi. Na vile vile kasema hawabani. Hata mimi sitawabana. Lakini tujitahidi kujiheshimu. Gandana gandana kama kupe. Hata hizo story wakati tukiwa tunapiga basi tutumie tafsida. Yaani tusiongee tu neno kama lilivyo. Alafu hizo story pia zisiwe sana basi, yani ndio sana, yani kuna ile imetokea tu ghafla bahati mbaya. Kama kutukana wengi kila mtu katukana, lakini ni kwa bahati mbaya limekuponyoka labda, au unaweza ukatukana pia kwa tafsida. Na kwenye mambo mengine mtaji kujistiri. Yaani hata kama unafanya jambo lako basi fulani asione au fulani asijue kwamba umechepuka na mtu wako, sababu mimi siwezi kusema Robi na mpenzi wako kwanza leo sitaki kuona mpenzi wako, siwezi. Sababu sijui ilikuwaje mkakutana hivi. Kwa hiyo wakati mnafanya mambo yenu tumieni, sijui nisemeje, yani kama bingwa alivyosema, sio kilichotuleta kikubwa hapa, lakini ndo maisha hayo, hata nje ndio hivyo. Lakini sasa hauwezi ukawa nje na sijui ukawa labda upo sokoni au baa inawezekana maybe sokoni au kwenye daladala unamkisi mpenzi wako, daladala nzima wanaangalia. Haiwezekani hicho kitu. Nadhani hiyo inaeleweka. Uko na mpenzi wako faragha, kwamba hapa hatuoni mtu, hamna mtu, hamna mtu kujua tunaongea kitu gani, tunafanyaje hivyo. Ametokea mtu wa tofauti, mlikuwa mnaongea mambo yenu, basi mnakwepa ile hali asijue kitu gani kinaendelea au kutaka kuendelea. Chengine chakula hisi kinakaribia, basi msiendeende huko juu ili baadaye mtu akaanza kulalamika hapa nimekosa chakula, nimekosa chakula. Maana harakati za chakula zinakaribia. Kwa hiyo kila mtu awe yeah, asante. Kila mtu aendelee.
Hawa sijitaja wanatoka wawili.
Unatamani au utamani?
Hawa sijui wanatoka wawili.
Unatamani?
Alafu Chatu ana asilimia 40, yeye ana asilimia 70. Wewe mna kazi kiukweli kabisa bila kuwaficha kuzunguka. Wewe na Mariana mna kazi nzito ya kufanya.
Unachokiomba ndio utakachokipata.
Huyu ana asilimia 40 lakini anapambana maana kama bango. Nyie mmepoa.
Acha kujifanya unaangalia angalia sana babu. Na bahati
Ndio hawezi kuchakaa hivi nyuma na nikaacha.
Sitaki.
Chukua bwana. Tumemaliza. Mimi ndo mshindi, nimewatoa wote watatu. Nifanye hivi kama Undertaker au niwaache?
Tuache. Utatua.
Au nitawaua nikifanya hivi?
Inatosha, inatosha.
Oya, nilikuwa namuogopa Undertaker kichizi. Enzi za kuangalia mieleka.
Hata Sina yale macho
Hata mimi.
Yule anaingia na
na
Unaona tu anapanda juu.
jeneza.
Unajua basi.
Yule anaingia na jeneza.
Akifanya hivi.
Amefariki lakini.
Kweli?
No.
Mimi sijui.
Lini? Recently.
Undertaker, Umaga. Yeah.
Mwaka jana.
Mwaka huu bwana, sio mwaka jana, ningejua.
Juzi, mwaka jana, mwaka juzi.
Yes, yani
Nitakuwa nahisi ni hapa juzi juzi.
Ana muda mrefu.
Mimi kwa sijui.
Umaga lakini ndio muda mrefu.
Ndo muda mrefu mmoja.
Nani?
Umaga yule Umaga kibonge.
Anakupiga na kidole.
Alafu kulikuwa kuna yule jamaa yule anakupiga hivi anakudaka shingo.
Nani? Rey Mysterio sijui. Nini Mysterio? Some
Randy Orton. Yeah, kuna Randy Orton.
Sema ila kwa kufanya hivi lazima uogope. Hata kama kupana muda kukupiga.
Randy Orton alikuwa na bonde. Alafu kuna hii hapa.
Na nywele zake zile maji maji.
Alafu na yule mwingine akakuwa anavaga mask, nasikia alivaa mask mwaka jana.
Wakamjua.
Wakamjua.
Nani?
Alafu ni mzuri.
Nani?
Nani?
Ana sura ya kike kabisa. Kuna mkaka mmoja hivi anavaga mask, anapiga.
Mcheza mieleka fulani. Nani anaitwa?
6 1 yeah.
Yeah, Mysterio, yes.
Ndio huyo Mysterio eh? Anaga anapiga huyo, ndo kavua mask mwaka jana.
Anapenda kupanda juu, afu anaruka.
Asema mfupi.
Hajawahi kuvua mask eh? Kavua mwaka jana, ni mzuri, ni mdada.
Na kimask chake.
Ana
Si ni mdada.
Eh.
Ah, inatokea.
Je, huyu unamjua huyu?
Ne? Mwingine wa hivi.
Sina nili huyo nani?
John Cena.
John Cena. Alafu nikaja kusikia eti wanaigiza. Ah, niliumia.
Yeah.
Nikujua nijua wanapigana kweli.
Wanaigiza kupigana?
Hiyo inakuwaga plan.
Wanapewa script babu. Unapigwa kidogo, unamwachia mwenzio naye anakupiga kidogo.
Eh.
Mshindi lakini anajulikana.
Kwa kumbe sio kweli. Kuna hiyo memes niliona katoto kamekaa hivi.
Mshindi anajulikana.
Eti kanaangalia movie, tuombe spider asiruke kwa sababu akiruka tu kidogo watu naye.
Ameenda huyo.
Sio wewe tu, hata hadi Zigi. Hadi Zigi tungekuwa tumemnyima. Yaani nakwambia tungempa uongozi Zigi Lobi, tungekoma. Tungekoma. Zigi angekuwa Zigi ndio kiongozi sasa. Oya, huko jikoni sitaki mtu huko. Huko jikoni sitaki mtu hata huko. Wapishi tu. Watanzania tukasema hapana, tumpe Zigi toka tuna akili timamu.
Na yeye analala.
Watanzania tukasema no, tukaangalia kwa macho pale.
Kiongozi.
Tumchinjie baharini Zigi.
Mimi bwana nimempigia Zigi, mbona mgombanisha ngomba yangu pia
Endekeza mapenzi, njoo kusikilize.
Watanzania tukaangaliana.
mgombanisha. Eh.
Eyes contact, tukasema Zigi. Tukasema tunaenda kuumia kwa Zigi.
Mbona mjemgaia?
Tap. Mjomba akaumia akasema yani mimi mjomba akaumia akasema yani mimi na hadhi ya uongozi, mimi kapata mtoto mdogo yule Chatu.
Sababu ai. Ah.
Hawapo serious kabisa mjomba.
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa.